Kuna educated pale, Engineer Hersi Said. Ushawahi kumuona yeye anazungumza kwenye radio, anakwenda kwenye media anawaita waandishi wa habari anasema Yanga haichezi, hatuchezi? Yanga alikosa haki yake ya msingi ya kushiriki mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Walikwenda wapi? Siwaoni wakileta. Na mimi nawaombea dua wasilete, ili wajue mkubwa nani na mwenye mpira ni nani kwenye nchi. Kimya. Maana yake unajua wanasubiri tarehe 15 waone vizuri wasilete timu, watajua nini ambacho kitakachowakuta. Wache wakae kimya. Wache wasilete timu tarehe 15. Wanamtisha nani vizuruda hawa? Na mimi nasema laiti nchi hii ningekuwa na nafasi, moja ya maamuzi makubwa ningefanya ni kuifuta Dar es Salaam Young Africans. Umenikumbusha kitu, kiko kikundi. Kiko kikundi. Na iko mikakati imetengenezwa. Mimi naisema kwa sababu mimi naambiwa katika watu ambao wanakaa nao kwenye vikao kwamba siku hiyo tarehe 15 kuna watu wameamua mashabiki wa Yanga wao waje uwanjani wakivaa jezi ya Yanga wakamate. Sasa wao wafanye waone. Na endapo watipokosa kuja, ule msimamo wangu wa jana naongea na waandishi wa habari uko pale pale. Tunafaili kesi, tunapeleka kesi mahakamani kwenda kudai fidia kwamba Dar es Salaam Young Africans wametutapeli.
Ndani yes, karibu na wakati kwa nami Mwanaisha Lukali, Begi Kisiki na Machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yote kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Mikoi Kisugu, shabiki kindakindaki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Kisugu, siku ya jana uliweza kuwasikia wazee wa Young Africans juu ya msimamo wao, tuanzie hapo Mikoi.
Yes, nimewasikia na nimewafuatilia vizuri, lakini kwamba siamini katika kauli ambayo uliotumia kwa neno wa wazee. Kwani wazee unaanzia umri gani ili kujua kwamba hawa wazee?
Kuanzia miaka 40 nadhani.
Kwa hiyo mimi mzee.
Inawezekana.
Unajua naambia baada ya kusikiliza nitafakari sana. Niliamini kama kuna muda mwingine kuna bidhaa hazipo dukani lakini zitakiwa ziwepo. Naamini kwamba kungekuwa na bidhaa zinauza busara na hekima, ningekwenda kuzinunua. Kuna baadhi ya watu jana ningewaongezea. Mzee ni cheo ambacho kinaongozwa na busara, kinaongozwa na hekima, ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa. Kama muda tunaamini kwamba hawa ndio wazee, wao ndio wanakuwa changamoto moto kuja kutengeneza vurugu kwa jamii, maana yake hawastahili kuitwa wazee. Na ndio maana ziko baadhi ya gari Gongo la Mboto zipo zimeandika mtu mzima ovyo, zipo. Kuna muda nikiona zile gari huwa natafakari, najiuliza, huyu mwenye magari anaandika ya maneno yuko sawa sawa, lakini kwa vitendo vilivyofanyika jana nalazimika kuamini yule aloandika yale magari yuko sawa sawa. Mimi lazima niseme, sina sababu ya kukaa kimya, kwa sababu mimi wale nawaweza watani, lazima niwaambie. Na haya mambo niombe sana management, niombe sana government. Kuna muda kuna mambo hayatakiwi kufumbiwa nini? Kufumbiwa macho. Tukiona kwamba tunafumbia macho, tukiona mambo haya madogo yawezekana hapo mbele yakaleta athari ikawa kubwa. Leo hii niwape mfano mdogo, mwaka 74, 73, 74 ndio historia Pani Afrika ilikwenda kuzaliwa. Sababu gani Pani ilikwenda kuzaliwa? Kwa sababu yalitokea mambo ambayo sitofahamu. Mimi naamini wako watu Yanga wenye uelewa, watani zangu hao hawataki kusikia hiki ambacho kinachotengenezwa na baadhi ya watu kwa sababu ya fadhila tu.
Kwa nini Kisugu? Na msimamo wao kama klabu tayari ushatoka, wazee wanaendelea kugonga msumari.
Leo hii Yanga kuna watu ambao wamepewa nafasi ya kuiongoza Dar es Salaam Young Africans. Kuna educated pale, Engineer Hersi Said. Ushawahi kumuona yeye anazungumza kwenye radio, anakwenda kwenye media anawaita waandishi wa habari anasema Yanga haichezi, hatuchezi? Yule mtu amekwenda shule. Kuna mtu anaitwa Alex Ngai pale amekwenda shule. Unajua kuna siku moja kuna mtu mmoja alinipa historia.
Nilibeba ile historia. Akanambia siku zote mnapokwenda vitani, cha kwanza wanatangulisha wale wanajeshi wasiojitambua tambua na wasioweza kazi wale. Sio, umeelewa vizuri? Wale wanajeshi wasiojitambua ambao wao hawawezi kwenda na pilika pilika za vita, kwamba vita ikitokea watu wakirudi mashambulizi wa kwanza wanaanza kufa wao. Kwa hiyo lazima niseme nimewaona, nimefurahi, lakini niwapongeze kwa msimamo wao wasije.
Na wamesema hawatakuja kukatwa hata pointi moja, na ikitokea hivyo basi ligi kuu Tanzania bara itakuwa ndipo imeishia endapo Simba akipewa alama 3.
Imeshatokea hiyo. Hiyo imeshatokea. Na wakati inajitokea wale wanaojifanya wao wazee wakati huo ndio wako vijana. 2001 kwenye mashindano ya Muungano, baada ya kwenda mahakamani, Yanga kiliwakuta nini? Kiliwakuta nini? Yanga alikosa haki yake ya msingi ya kushiriki mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Walikwenda wapi? Waandishi, semeni ukweli, haijawahi kutokea duniani vita ya timu na chama alafu timu ikashinda.
Kwa unaona Young Africans wakileta timu tarehe 15 Mikoi?
Siwaoni wakileta, na mimi nawaombea dua wasilete, ili wajue mkubwa nani na mwenye mpira ni nani kwenye nchi. Na ndio maana bodi ya ligi na ndio maana shirikisho la soka Tanzania TFF toka ilivyotoka ratiba, umeona wanasema wameita waandishi wa habari kuzungumza, wamekaa nini? Kimya. Maana yake unajua wanasubiri tarehe 15 waone vizuri wasilete timu, watajua nini ambacho kitakachowakuta. Kwa kutumia ninyi waandishi wa habari, sisi kwa sababu taratibu tunazijua, tunaambia wanasimba wenzetu mechi ipo, tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Kisugu, Mheshimiwa Hamis Kigwangalla yeye aliweza kusema kwamba serikali ni wakati wake hivi sasa kukaa na pande zote mbili ili mradi kupata muafaka kabla ya tarehe 15 haijafika, ili mradi mambo makubwa yasije katokea.
Mpira unaendeshwa kwa mujibu wa taratibu na kanuni. Wazo lake sio baya, isipokuwa mimi sikubaliani nalo. Serikali wasipate tabu kuwaita hawa, wawaachie wenye mpira wao ndio watakwenda kufanya maamuzi. Serikali kwa sababu ya utambuzi wake inajitambua, imeshakwenda kuzungumza bungeni kupitia Mheshimiwa Waziri wa Michezo, ndio Palamagamba anajibu swali la Msukuma, anamwambia hilo jambo sisi hatuwezi kuliingilia kwa sababu mpira sio mali yetu, wenye mpira wapo. Serikali iwaite ili iweje?
Wazungumze jambo liishe.
Nini? Mpira unaendeshwa kwa kanuni. Kama ukuja watu wanakulamba pointi 3 pap.
Na Young Africans,
Kama ukuja watu wanakupiga pointi 15 pap. Alafu wanaangalia kanuni inasemaje. Tunaanza kuangalia kule juu, nani alisababisha fulani, tunakula kichwa. Nani alisababisha fulani, tunakula miguu. Jambo hili halihitaji tena faragha, jambo hili halihitaji vikao, jambo la kikanuni vikao vya nini? Jambo la kikatiba vikao vya nini? Wache wakae kimya. Wache wasilete timu tarehe 15. Wanamtisha nani vizuri dawa?
kwani nyinyi hamuogopi?
Tumechoka na hizo story. Ziko story za kuzungumza kwenye nchi. Tuzungumzieni ubora wa ligi kwenye nchi. Tuzungumzieni Azam wamewekeza uwekezaji mkubwa kwenye nchi. Tuwazungumze timu ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Story ziko nyingi. Leo unatuletea story ya Jimanala anavaa vibwebwe, anapita mtaani hatuchezi. Hiyo story.
Kwani wewe kupi pressure?
Acheni waandishi wa habari. Wao nani?
Nilituma namba zangu kule nipigie mtu.
Kila siku wabembelezwe hivi. Tumechoka.
Kama sio ndo Kariakoo.
Na mimi nasema laiti nchi hii ningekuwa na nafasi Moja ya maamuzi makubwa ningefanya ni kuifuta Dar es Salaam Young Africans.
Ungekuwa na nini?
Ningekuwa na mamlaka kwenye nchi. Inshallah iko siku Mungu itampendeza. Miaka ijayo ya mbele nitakuwa katika nafasi kubwa na kufanya maamuzi kwenye nchi. Haki ya Mungu, Yanga naifuta.
Kwa nini uifute?
Moja katika watu wanasababisha mpira wa nchi kuto kutupiga hatua na Dar es Salaam Young Africans. Wao. Nawachekea. Kila siku tu hatuchezi, msicheze. Kuna michezo nyinyi mnacheza. Tunaijua. Tuseme.
Unataka kusema nini Mikoi Kisugu? Kuna mengine yanaendelea nyuma hapa.
Wanakela hawa. Mnaleta taharuki kwa sababu ya 100,000 mnazogaiwa.
Mikoi.
Wewe unajifanya mzee una umri wa miaka 45, unaingia hapo mwaka 2000, mimi nakupokea kutoka kwenu Morogoro, uzee umeupata lini? Na wewe nao umekuwa msemaji mbele ya Yanga. Wewe umekuja msemaji eti hatuchezi, usicheze. Ala. Acha kusumbua. Nchi ina mambo mengi ya kufanya. Nchi inaandaa mashindano ya AFCON 2027. Kila siku mwito vikao nyinyi kina nani? Tunakula vichwa. Wao wamebembelezwa nani?
Tareko.
Acha mic niseme. Kama unaogopa funga mic yako, toa kamera zako nenda. Nasema mimi unaogopa nini? Lazima kuna muda mara tuambie vizuri huda hawa. Lazima tuambie wasema nini hawa. Leo mheshimiwa anapambana na mheshimiwa rais. Zaidi ya bilioni 284 Samia Stadium inajengwa. Nyinyi mnakaa watu sita eti mnatengeneza mpango nchi tulete zongo FIFA tufungie. Ndio dhamira yenu, si ndio?
Mikoi.
Hawa ni wahujumu uchumi kama wahujumu uchumi wengine.
Kisugu tarehe 15 sasa utaenda uwanjani?
Mapema tunamkitaka waandishi wa habari njoni mnioji saa 4, Mungu akiniamsha salama niko uwanjani.
Maana wazee wa Yanga
Na kiko kikundi, umenikumbusha kitu, kiko kikundi. Kiko kikundi. Na iko mikakati imetengenezwa. Mimi naisema kwa sababu mimi naambiwa katika watu ambao wanakaa nao kwenye vikao kwamba siku hiyo tarehe 15 kuna watu wameamua mashabiki wa Yanga wao waje uwanjani wakivaa jezi ya Yanga wakamata. Sasa waone wafanye waone. Kiko kikundi cha watu 13 wameshatengeneza mpango kwamba siku hiyo akionekana mtu kavaa jezi ya Yanga akamatwe apigwe, ole wao, wafanye waone. Nchi ya kwao hii.
Imekaaje Mikoi?
Acha umbea wewe. Penda umbea imekaje Mikoi? Huo mpango wanaotengeneza waache. Tuna jeshi la polisi lilokuwa bora, linafanya kazi vizuri. Mzee Mlilo yupo, wache waje wajichanganye.
Ila Young Africans tayari washapa taarifa mashabiki wao wa mbali wasije kwa sababu mchezo huo hautakuwepo. Kisugu utakuwa unaenda kufanya nini uwanjani?
Aniyetangaza mechi ipo na hakuna ni nani?
Shirikisho na bodi ipo kama kawaida.
Shirikisho amesema mechi ipo, hamna. Tunakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mapema
Tunakwenda tena, tunakwenda. Na endapo atipokosa kuja, ule msimamo wangu wa jana naongea na waandishi wa habari uko pale pale. Tunafaili kesi, tunapeleka kesi mahakamani kwenda kudai fidia kwamba Dar es Salaam Young Africans wametutapeli. Ushahidi upo.
viingilio
Yes. Mwaka huu kama mbwai na uwe mbwai, huu mwaka ubaya ubwela.
jini pashakuwa pagumu.
Wako wanasheria wanazitaka hii kesi. Jana peke yake nilikuwa na washeria watano, mpaka leo tayari wameongezeka 7, wanataka hii kesi nao wasimame kwenye hii kesi. Makubi ananiambia niachie mimi Kisugu naiweza hii kesi. Sasa wala sitaki msaada mtu mwingine yote. Hatuwezi kukubali utapeli wa hadhi huo. Wao ndio wametangaza kupitia msemaji wao, ndio walitangaza viingilio na sisi tukatoa pesa zetu, ziko wapi? Na mpira hawataki kucheza. Maana yako aliweka mkakati wa tutapeli hawa. Alafu leo huoni hizi dalili nilizovaa kwenda kukutana na wanasheria.
Labda watasema muingie siku ya wananchi.
Leo nimegonga vyombo kwa ajili nimeenda kukutana na wanasheria.
Young Africans
Watakwenda mahakamani.
Watakwenda kufungua kesi ya utapeli, watakwenda kujibu pesa zetu ziko wapi.
Mikoi Kisugu, tukitoka hapo, maana ligi kuu Tanzania bara imekuwa ya moto kweli kweli. Hatima ya hili tusubirie tarehe 15 nini kitaenda kutokea. Sana anaweza kuleta timu ama msimamo upo pale pale. Je, nini kitaendelea? Tusubirie na kuona. Mimi na wewe unaambiwa kila mwenye kusubiri ipo nini?
Iko pamoja na Mwenyezi Mungu. Inna Allaha masabilina.
Inna Allah. Tusubirie jambo limalizike salama Mikoi.
Yes. Hakuna cha salama, kuna mtu ananyoa tu. Kuna dua nyingine stahili kuziomba, wasije.